Mbona ale akina Shadraka, akina Meshaki, akina Abednego walisema kwamba Mungu atawaokoa, lakini ni kweli kwa wakati ule Mungu aliwaokoa, aliwaokoa na ule moto, lakini wako wapi leo? Mbona walishakufa? Ukisoma akina Danieli unaweza ukashangaa, akina Danieli waliokolewa na simba, lakini pengine walikuja wakaumwa tu magonjwa ya kawaida, wakaja nao wakafa. Ndio maana leo Danieli hatuna. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa namna alivyo mwema. Tukiangalia tulikotoka, tunasema kweli Bwana ni Ebeneza. Bila kupoteza muda, leo nataka tuongee vina vya enzi ya Mungu. Yaani tunapoongea Mungu tunaongea kitu gani? Tunapoongea Mungu tunaongea mambo ambayo hayana mwanzo wala hayana mwisho. Ukijaribu kufuatilia ahadi za Mungu hazina mwanzo wala hazina mwisho. Ukijaribu kufuatilia mipango ya Mungu haina mwanzo wala haina mwisho. Unaweza ukashangaa sana ukiwaza juu ya Mungu, kwa sababu huyu Mungu ametuahidi kwamba hatatuacha wala hatatupungukia, ila kwa vina vyetu vya fahamu hizi za kibinadamu kuna wakati vinafika mwisho kabisa. Yaani naposema kwamba Mungu atatuokoa, unaweza usielewe, kwa sababu unaangalia mbona ale akina Shadraka, akina Meshaki, akina Abednego walisema kwamba Mungu atawaokoa, lakini ni kweli kwa wakati ule Mungu aliwaokoa, aliwaokoa na ule moto, lakini wako wapi leo? Mbona walishakufa? Ukisoma akina Danieli unaweza ukashangaa, akina Danieli waliokolewa na simba, lakini pengine walikuja wakaumwa tu magonjwa ya kawaida, wakaja nao wakafa. Ndio maana leo Danieli hatunaye, Danieli hayupo, walishakufa. Ina maana Mungu ni mwongo. Ndio maana nimekuja leo, nataka tujadili vina vya Mungu. Ni kwamba ndugu yangu, wokovu wa Mungu umeenda mbali sana. Yaani Mungu anaweza akakuokoa hata kaburini. Akina Danieli wako kaburini, lakini bado mle kaburini wanaungoja wokovu wa Bwana. Akina Shadraka, akina Meshaki, akina Abednego ni kweli wako kaburini, lakini mle kaburini bado wanaungoja wokovu wa Bwana. Nina maana kwamba vina vya Mungu vya wokovu vimepita fahamu zetu, kwa maana kwamba sisi fahamu zetu zilipoishia, fahamu za Mungu ndo zinaanzia pale na kwenda kwenye vina ambavyo havina mwisho. Ina maana ni kwamba sisi fahamu zetu ukifa ndo zinaishia pale, lakini yeye Mungu hata baada ya kifo anayaona maisha bado yanaendelea, bado kule mbele mipango inaendelea. Sisi nyuma ya giza hatuoni chochote, ila yeye Mungu hana giza, hana nuru, hana mipaka, hana mwisho. Huyo ndio Mungu ambaye ahadi zake na neno lake ni la kweli. Ndugu yangu, naweza nikakusimulia mambo ambayo unaweza ukashangaa sana. Ni Mungu aliyewaokoa kina Danieli kwenye tundu la simba, lakini pia ni Mungu ambaye wako wamishonari ambao waliposafiri kwenda kupeleka injili kwenye mabara mengine waliliwa na wanyama njiani. Hivyo ndio vina vya Mungu. Kuliwa na wanyama sio tafsiri ya kwamba Mungu hawezi, bali Mungu atakuokoa au Mungu atakufufua. Yaani wokovu wa Mungu haujaishia tu kwenye kukukinga na madhara, bali wokovu wa Mungu umeenda mbali hata kiasi cha kukufufua ambaye uliathiriwa na madhara fulani. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo pale anasema kwamba nikaona bahari ikawatoa wafu wake waliofufuliwa, waliofiwa katika bahari, bahari yenyewe iliwatema. Manake mbele za Mungu yeye hashindwi kuokoa. Yaani tutasubiri tu, lakini naweza ikasema kwamba ndugu yangu, vina vya Mungu vya wokovu havina mwanzo wala havina mwisho.
Leo nimetaka tujadili vina vya Mungu ili hata ukiwa mgonjwa amini tu Mungu aweza kukuokoa. Ukisoma katika kitabu cha Luka, Luka pale anaongelea mambo ya Zakaria, anasema kwamba Zakaria alikuwa mzee lakini alikuwa hana mtoto na Elizabeti alikuwa ni kikongwe lakini alikuwa hana mtoto, ila ndio huyo aliyekuwa anawaombea watu wanafanikiwa kwenye mambo yao, ila yeye mwenyewe mpaka anazeeka alikuwa hajapata mtoto. Unajaribu kuangalia hivyo vina vya Mungu hivi, unaweza ukafikiria kwamba hivi Mungu ana mtazamo gani juu ya vitu tunavyovihitaji sisi? Yaani unaweza ukaona vitaka vitu fulani kwamba kupitia vitu hivyo watu wataniheshimu, kwa hiyo namcha Mungu ili anipatie vitu hivyo. Na unaweza ukashangaa miaka inakwenda, Mungu akupatie hivyo vitu, pamoja na kufunga unakoweza kufunga, pamoja na kumtumikia Mungu kwa uaminifu unavyoweza kumtumikia, lakini bado vina vya Mungu havikupatii hicho kitu unachokitaka. Halafu baadaye anakuja kukupa mbele, au mpaka unakufa hujavipata hivyo vitu. Na ukisoma katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 mstari wa 13 anasema kwamba hawa wote wakafa katika imani wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni tu na wasafiri juu ya nchi. Maana watu wasema maneno kama hayo huonyesha wazi ya kwamba wanaitafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka ile nchi waliotoka wangalipata nafasi ya kurejea, lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Unaweza kuona haya majamaa yenyewe yalimwelewa Mungu kwa vina vya mbali sana, kwamba Mungu aweza kuponya hata tukiwa kaburini. Ukisoma kisa cha Elisha unaweza ukashangaa, unasema Mungu aliruhusu Elisha afe kwa vidonda vya tumbo, lakini kaburi la Elisha linafufua wafu. Kwa nini ule upako usimfufue Elisha mwenyewe ukaenda kufufua maiti? Unaweza ukashangaa, hivyo ni vina vya Mungu. Sisi fahamu zetu zimeishia pa Mungu anaponya, pale tu tukipitia ugonjwa akatuponya, ndo tunajua Mungu anaponya. Lakini kumbe Mungu anaponya hata tukiwa kaburini. Mungu anaponya hata tukiwa tulishafia baharini. Mungu anaponya. Ndugu yangu, unavyoitazama bahari, bahari ina siri nyingi ndani yake. Ni kweli bahari ina viumbe vingi tusivyojua, viumbe vingi vya kutisha na mambo mengi ambayo sisi bado hatujajua. Lakini kwa upande huu nielekee uelekewa, bahari ina siri nyingi tusizozijua, kwa sababu ni bahari ambayo ndani yake wako wamisionari waliouawa vibaya kwa sababu ya Injili. Bahari hiyo unayoiona ni bahari ya kale sana, ni bahari ya zamani ambayo watafiti wa miamba ya bahari wanakueleza ya kwamba hii bahari kuna miamba ambayo ina miaka milioni milioni kadhaa. Kuna miamba ya bahari ambayo ina miaka hata milioni 200. Hiyo ni makadirio ya watafiti, lakini hiyo bahari imejaa siri nyingi sana. Kuna wamisionari, kuna watumishi wa Mungu wengine walipokuwa wakisafiri kutoka bara hili kwenda bara lingine, walivunjikiwa na jahazi. Yeye Paulo alipona, lakini wako wamisionari wengine hawakupona, walifia baharini. Lakini walichokuwa wanakipeleka, walikuwa wanapeleka neno la Mungu, ila Mungu bado anaitwa Mwokozi. Unaweza ukashangaa kwamba ina maana Mungu hathamini ile kazi ya wamisionari. Kwa nini Mungu asiwalinde lile jahazi likivunjika wapone kwa namna ya ajabu kama Paulo alivyopona? Ndugu yangu, ukitaka uchimbue vina vya Mungu hauwezi kufika. Hiyo bahari itawatoa wamisionari iliyokuwa imewameza. Hiyo bahari itawatoa waovu na wabaya na wema iliyokuwa imewameza. Hiyo bahari unayoiona na vina vyote vya bahari Mbele za Mungu ni kama tone la maji tu katika ndoo, na miaka yote ya bahari, miaka yote ya miamba ya bahari itakwenda kuuliza mbele za Mungu hayo mambo ya kale yaliyokuweko kabla ya vitu vyote, yaani vitu vyote vya kale vikaulize kwake yeye aliyeumba muda, muda pia ukaulize kwake yeye aliyeviumba vitu vyote, muda ukaulize hayo mambo ya kale yaliyokuweko kabla ya vitu vyote. Hiyo nguvu iliyotokeza vitu tunavyoviona na tusivyoviona, hiyo nguvu ikaulize yule asili anaitwa Mungu wa kale, Mungu wa milele, Mungu asiye na mwanzo wala mwisho, huyo mambo yake yakoje? Unakuja kuona kwamba ndugu yangu, unapoongelea Mungu unaongelea vina visivyo na mwanzo wala mwisho. Unapoongelea neno la Mungu unaongelea neno lisilo na mwanzo wala mwisho. Unapoongelea wokovu wa Mungu unaongelea wokovu usio na mwanzo wala usio na mwisho. Sisi fahamu zetu zote zinazotumaini chochote kutoka kwa Mungu, fahamu zetu zote haziwezi kutumaini kwenye vina vya Mungu sawa na vina vya Mungu, isipokuwa sisi kwa akili zetu na kwa miaka yetu na kwa kina chetu tutaishia tutakapoishia, ila Mungu mwenyewe anaendelea. Huyo ndio Mungu wa milele ambaye leo nimetaka tujadili kwa habari ya wokovu wake, kama kina Shadraka walivyosema kwamba twajua Mungu aweza kutuokoa na moto huu, lakini hata asipotuokoa kwa muda huu, atatuokoa tukifa tukazikwa miaka 1000, atatuokoa kutoka kaburini. Mungu anaokoa tukiwa hai, Mungu anaokoa tukiwa kaburini. Ndio maana makaburi ya watakatifu bado anatumaini na kuungoja wokovu wa Bwana. Sisi akili zetu zimeishia kifo kilipoishia, lakini yeye Mungu hata kwenye kifo mle anaona bado wokovu wake umo. Ndio maana usiseme Mungu amechelewa, usiseme Mungu amewahi, kwa sababu muda wa Mungu sio muda wetu. Akili na mipango ya Mungu sio mipango yetu. Mungu yeye kama alisema atakuokoa, ujue atakuokoa. Hata uwe kaburini atakuokoa, hata uwe baharini ulifia humo atakuokoa, hata uwe ulifia kwenye ndege ukalipukia huko yakabaki majivu, bado ujue Mungu atakuokoa. Hata kama ulifia wanyama wakakutafuna kama walivyoshindwa kumtafuna Danieli, we kama wanyama wakikutafuna, ujue Mungu atakuokoa hata kutoka kwenye matumbo ya wanyama. Ndugu, nikwambie tu, nyangumi ni kweli alimeza Yona, lakini mle tumboni mwa nyangumi Yona bado alijua Mungu aweza kuokoa. Hata nyangumi angenitafuna, bado Mungu aweza kuniumba upya tumboni mwa nyangumi humu. Hivyo ndo vinaitwa vina vya imani. Hakuna kifo kitakachoizuia imani, hakuna vitisho vitakavyozuia imani. Imani, milima yote itaanguka, milima yote itapotea, lakini imani inasimama. Baada ya vitu vyote kuisha, kupotea, kwenda kurudi, imani inasimama. Imani inasimama kwenye kifo, imani inasimama kwenye kupotea. Imani yenyewe ni zaidi ya fahamu zetu zilipoishia. Kwa hiyo ndugu yangu tu niseme kwamba hata umwone mtu yeyote aliyewahi kuhubiri mambo ya ajabu amekutwa na jambo baya, amekufa, sio kwamba Mungu amemwacha yule mtu. Hajaachwa na Mungu. Walioachwa na Mungu ni wale ambao hawatafufuliwa, hawatafufuliwa na kuonyeshwa ule utukufu kuwa sehemu ya warithi katika ile enzi ya Mungu. Hao ambao hawatafufuliwa, hao ndio wamlaumu Mungu kwamba Mungu alituahidi uongo, hajatuokoa. Lakini kwa sisi wengine ambao hata tukiwa kaburini tutamngoja Bwana, hata tukiwa kaburini tutamwamini Bwana, tutaungoja wokovu wake. Wokovu wa Mungu usipotokea tukiwa hai, wokovu wa Mungu utatokea tukifa. Hivyo ndo vina vya Mungu, havina mwanzo wala havina mwisho.
Vina vya wokovu wa Mungu hatuwezi kuelezea. Sisi tutaishia fahamu zetu zilipoishia, ila yeye Mungu anaendelea. Kwa kusema haya yote, lengo langu ni kwamba mwamini Mungu kwenye wakati wowote. Tusimwamini Mungu tu tukiwa hai, tumwamini Mungu hata tukifa. Tusimwamini Mungu tu kwa sababu sisi ni wazima, tumwamini Mungu hata asipotuponya. Tumwamini Mungu, yeye yuko anaendelea. Yaani hata atuponye asituponye, ni Mungu. Yaani yeye ni Mungu hivyo hivyo alivyotuacha tulivyo, hivyo ndivyo Mungu alivyo. Kwa hiyo tu niseme, mwamini Mungu kwenye hali zote, mtumaini Mungu kwenye hali zote. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.
Tafuta njia ya kunitesa mimi, mwache huyu. Tafuta njia ya kunitesa mimi, mwache huyu Mungu. Haleluya.
Ayubu analia katika Ayubu 7 mstari wa 13 hadi 15, anasema hapo, nisemapo kitanda changu kitanituza moyo na malazi yangu yatanipunguzia kuugua kwangu. Ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono, hata nafsi yangu kuchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Lakini pia Ayubu anaendelea tena kulia katika Ayubu 16 mstari wa 2 na wa 4, anawaambia marafiki zake wanamkejeli, nimesikia maneno mengi mfano hayo, lakini ninyi nyote ni wafariji wenye kutabisha. Na mstari wa 4 anasema, mimi nami ningeweza kunena kama ninyi, kama roho zenu zingekuwa mahali pa roho yangu, na mimi ningeweza kutunga maneno juu yenu na kuwatikisia ninyi kichwa. Kama Ayubu alivyoona ni afadhali kunyongwa kuliko mateso yaliyokuwa juu yake.
Haleluya. Haleluya.